Mradi huu ni mradi ambao umeandaliwa na wadau wa macho wa mkoa wa Dodoma, na lengo hasa lilikuwa ni kuwalenga madereva na wa mkoa, lakini pia na wananchi ambao nao wana shughuli zao katika mkoa huu. Lilikuwa ni kwamba kuwashauri na kuwaelekeza jinsi ya kutunza macho, na hii ni katika dhama ya kuadhimisha siku ya macho duniani. Okay, kikubwa hasa ni watu kukosa ufahamu wa kulinda macho yao, na tulikuwa tunajaribu kuangalia na madereva. Kuna watu wametoa changamoto nyingi kwamba wanapata hata ajali za usiku, lakini hawajajua shida ni nini. Shida ni wanapata madhara ya mwanga. Kwa yale madhara ya mwanga wanapokutana na madereva wenzao wanapomurikia, basi mtu anashindwa kuona, hatimaye inapelekea kupata ajali. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tumegundua, lakini pia kutokufahamu sehemu husika za kutoa huduma za macho.
Sisi kama wataalamu wa afya ya macho siku zote tumekuwa tukihamasisha na kutoa elimu juu ya wananchi wetu kwamba wanatakiwa kufanya check up, haijalishi una matatizo ya macho au hauna, kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja, kwa sababu kuna matatizo mengine yanakuja kwa lifestyle kadri inavyoendelea. Kwa hiyo tumejaribu sana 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 kuwahamasisha waweze kufanya check up. Ukizingatia pia kuna tatizo la pressure ya macho. Pressure ya macho kuna baadhi ya aina hazina kabisa dalili. Kwa hiyo mtu atajisikia tu mimi nina amani, niko vizuri, naendelea na maisha yangu, naendelea na shughuli zangu, lakini kumbe ana pressure ya macho na hajui kwa sababu hana attendance ya kufanya nini? Check up ya macho. Kwa mkoa wa Dodoma kwa asilimia 78 mpaka 80, kwa sababu mkoa wa Dodoma una changamoto nyingi sana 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 za matatizo ya afya ya macho, ukizingatia ni ukanda wa jangwa, yes, upepo sana, vumbi sana, lifestyle ya sisi wananchi wenyewe, kwa hiyo inakuwa ni riski sana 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 kwa matatizo ya afya ya macho yote tu kwa ujumla, trachoma, ndo glaucoma yenyewe, hiyo pressure ya macho na matatizo ya uono mengi ya aina tofauti tofauti.
Anaitwa Mnose Mwaipungu, ni mkazi wa Makulu, Dodoma hii. Ile Makulu iko UDOM Road tuseme, na ni supervisor wa kampuni ya Simba Mtoto usafirishaji. Nipo hapa 98 stand, bus stand ni eneo langu karibu na kazi. Kwa kweli mimi nimeshukuru mpango wa kuja karibu na makazi yetu ya kazi. Nimekuja hapa kucheki afya ya macho yangu. Kwa kweli huduma niliyoipata ni huduma nzuri. Nimefurahi kitendo cha kutembelea karibu na sehemu wanapofanya kazi watu, kwa sababu tunakuwa busy muda mwingi. Tatizo likikupata kufuatana na shughuli zako, kwenda kukaribia eneo ya huduma ya afya ni ngumu kwetu sisi kwa kazi jinsi zilivyo.
Nashukuru kwa huduma niliyopata. Nimepimwa mimi macho, nimekuta macho yangu si mabaya sana. Kwa kweli huduma zao ni nzuri. Nashukuru kama sisi tusiotoka wametufanyieni wepesi kwa kutuletea hizi huduma hapa. Huduma zao ni nzuri, nashukuru.
Kiukweli huduma hii baada ya kutangaziwa, kutokana na imeletwa karibu na maeneo ya kufanyia kazi, imeturahisishia sisi wafanyabiashara, maana wengi sana tuko bize na kazi. Kwa hiyo nimefika mahali hapa kupima macho, pia wamenipa huduma nzuri kama vile kucheki pressure, kucheki uwezo wangu wa kuona nini kinachonisumbua kwa sasa. Wamenihudumia vizuri, wamenipa na dawa, na huduma hii kiukweli ni bure. Ushauri wangu ni hii kitu kiwe kinaendelea, kwa sababu Watanzania wengi kutokana na hali ya kiuchumi, hali ya mazingira, wengi wanakuwa ni wagumu sana mtu kutoka eneo husika kwenda hospitalini.